Huyu ni kazini yangu. Ukienda kwingine, huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima, huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine. Sisi ni mandugu na madada. Msikubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluhya watakuwa nini? Si Waluhya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu?
Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo.
Wewe mkabila ufai hata kuongoza mkutano ya mazishi ya mtu ambaye ameaga dunia. Yule mtu ni bure sana, ni bure si bure. Anajifanya sasa anashika Kalonzo.
Wale viongozi mnaona leo wakichochea kizazi kimoja dhidi ya vizazi zingine ni sababu hawana agenda. They have no vision, they have no agenda. The best they can do is to hope that you can weaponize one community against other communities. You can weaponize one generation against other generations. We are here to tell you, as our brothers and sisters from Ukambani, from Kitui, we will not allow anybody to weaponize one community against other communities. We will not allow anybody to weaponize a generation of our young people against other Kenyans in the hope of advancing their selfish and parochial and divisive politics. Si hata Waturkana ni wa Kenya na ni mandugu zenyu. Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni kazini yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine na siasa ya uchochezi.
Wewe mkabila ufai hata kuongoza mkutano ya mazishi ya mtu ambaye ameaga dunia. Yule mtu ni bure sana, ni bure si bure. Anajifanya sasa anashika Kalonzo. Na mimi nawaambia nyinyi mjue serikali itaundwa na sisi na Kalonzo Musyoka, sio huyu mkabila. Yule mkabila hana sei. Mwisho ataambia Kalonzo, leta shares, leta Wakamba wachache. Hiyo tunamwambia ati anaenda kutafuta expert. Kalonzo ameng'ang'ania na urais katika Kenya. Yeye hata hajawahi omba sub chief. Yeye ni kupatiwa anapatiwa. Huyo mtu hawezi kuongoza mtu. Mtu amefukuzwa bunge. Huyo mtu ataongoza Kenya? Amewahi kufika hapa Kitui?
Katika Kenya hii hatuna nafasi kamwe kwa siasa ya hasira, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kupaguana na siasa ya kusema maneno ambayo haieleweki. Juzi nimeona pale Mombasa Road karibu Sultan Hamud Emali. Ukiwa hapo, kwa sababu nimesema tumetembea hapa sana, upande huu ni mwana Mkamba, upande huu ni ndugu zetu wa Masai. Kweli rongo? Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo. Pili, haina maana katika siasa yetu. Na aliposema nyinyi Wakamba ni cousins wetu, wale wa Masai walikuwa wasimama hapo walifikiria namna gani? Si walifikiria wamepaguliwa? Hatutaki kuwa na Kenya ambayo mtu yeyote anapaguliwa anaachwa nyuma.